بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Katika mikhalafa inayofanyika katika saluni za kujipura, mukhalafatu salunat at-tajmil. Amma an-namsu fahuwa izalatu sha'ri al-wajhi, ama an-nams ni kuondosha nywele za usoni. Waqila izalatu sha'ri al-hajibain litarfi'ihima au taswiyatihima, na pia pakasemwa kuondosha nywele za nyusi mbili hizi, kwenye nyusi mbili mtu akaziondosha kwa ajili ya kuzinyanyua zionekane zile nywele ziko nyusi zile ziko juu nywele zake, au kuziweka sawa zikawa zinafanana. Na haya ni katika yale ambayo tunayaona katika mukhalafa unaotokezea katika masaluni juu ya kujibadilisha maumbile aliyoumbiwa mja na Mola wake. Walwaslu almuradu bihi waslu ash-sha'ri bi sha'rin tabi'iyyin, na kuunganisha makusudio yake ni kuunganisha nywele kwa nywele za tabi'iyyin au sinaiyin, nywele za kikawaida au nywele za kutengeza, nywele za bandia. Kalbaroka, kama mawigi, mtu akaweka wigi juu ya kichwa chake, amkuta mwanamke ima kanywa kipara kichwa chake au kasuka misuko tu, minyosho ya kawaida au kitunguu, lakini juu anavaa wigi ambalo kalinunua, ima rangi nyeupe, rangi nyekundu au kijani au kadha wa kadha wa ghairihima wa ghairiha. Hakadha qala alulama. Kullu hadhihi almukhalafat tahduth fi kathir min salunat at-tajmil, mikhalafa hii yote inatokea kwa wingi mno katika saluni hizi za kujipura. Wa huna aidan la budda min at-tanbih ala amrin muhim, na hapa vile vile hakuna budi kutanabahisha jambo muhimu sana. Wa huwa halqu ash-sha'ri fi hadhihi as-salunat, nako ni kukata nywele katika haya masaluni. Fa fi kathiri min hadhihi as-salunat yatimu halqu sha'ri ar-ra'si binisbati lilmar'a, katika nyingi ya hizi saluni wanatimia jambo la kukatwa nywele za kichwa kwa mnasaba mwanamke. Bihaithu yasilu al-amru fi kathirin min al-ahyan, kwa namna ambayo jambo linafikia katika hali nyingi, tashabbuhu an-nisa'u birrijal, wanawake kujifananisha na wanaume. Nafika wakati mwanamke anakata panki au anakata vile mwanamume anavyokata, msuko wa kiume kabisa, na wanawake wengine wanavaa suruali na fulana kwa namna ambayo kwa mbali huwezi kumgundua kwamba huyu ni mwanamke. Au tashabbuhunna binisa'in ghairi almuslimina, au kujishabihisha kwao hao wanawake na wanawake sio kwa Kiislamu, wachafu, waovu, mabazazi, wanawake mashuhuri. Wadhālika indama taqumu hadhihi almuwadhafa biqassi alkathiri min ash-sha'r, na hili pale ambapo anaposimama huyu mwenye kazi yake huyu mwajiriwa kupunguza sehemu kubwa ya nywele, bihaithu yabdu ash-sha'r tamaman ka sha'ri ar-rajul, kwa namna ambayo inabakia na kudhihiri ile nywele kiukamilifu kama nywele ya mwanamume. Au an takhtara ba'dhan min tilka alqassat allati tushbihu qassat ghairi almuslimat, au kuchagua moja katika ile mikato ambayo inafanana mikato isiyokuwa ya wanawake wa Kiislamu. Waqad nassat ash-shari'atu ala hurmati, na sheria imetoa dalili na kutoa maelezo juu haramu wake jambo hilo, ay hurmat hadha at-tashabbuh, uharamu kujifananisha. Faqad qala azza wa jalla linabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amesema Allah, wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kumwambia mtume wake, na kama Muhammad utafata mila zao, ahwa'ahum, matamanio yao, kama utafata matamanio yao, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, baada ya kule kukujia wewe katika ilmu, baada ya kile kilichokujia katika ilmu, innaka idhan la min adh-dhalimin, wewe kwa ajili hiyo utakuwa ni katika madhalim. Fa idha kana hadha al-khitab muwajjahun linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, ikiwa maneno haya yanaelekezwa kwa mtume wake, kaifa halu ghairihi idha wafaqa wa tashabbaha biljahilina, vipi hali ya mwingine itakuwa pale ambapo atakuwafikiana kushabihiana na majahili.
Wa fa'ala kama yaf'aluna mimma lam ya'dhan bihi Allah wa rasuluhu, na akafanya kama wanavyofanya wao katika yale ambayo Allah hakuyaruhusu yeye wala mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa yaqulu an-nabiyyu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na mtume anasema mwenye kujishabihisha na watu naye atakuwa ni katika wao. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa ghayruhu. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. Amewalani Mtume sallallahu alayhi wasallam wale wanaume wenye kujishabihisha na wanawake na wanawake wenye kujishabihisha na wanaume. Ama mujarradu qassi sha'ri almar'a bihaythu ta'khudhu min tuli, ama upeo tu wa kupunguza nywele za mwanamke kwa namna ambayo anazipunguza katika ule urefu wake, au tuhsinuhu bitariqatin au bi ukhra, au akawa anazifanya kuwa ni nzuri kwa sura moja au sura nyingine, fala mani'a min dhalika, pengine ishakuwa ndefu sana hajazikata miaka mingi, hakuna ubaya katika hilo. Siyama idha kana dhalika yazidu min jamali almar'a, hasa hasa itapokuwa hilo lazidisha katika ule uzuri wa mwanamke. Lakin qasu ash-sha'ri fi hududi an yakuna shibhu sha'ri ar-rijal, hadha huwa al-mamnu'. Lakini kupunguza nywele katika namna ambayo inakuwa fanana kwake hizo nywele na nywele za wanaume, hili ni jambo lenye kukatazwa. Au yushbihu sha'ra ghairi almuslimati min khasaisihinna fala yajuzu at-tashabbuh bihinna, au kujishabihisha na wasiokuwa Waislamu katika khususia zao, haifai kujishabihisha na wao moja kwa moja. Aidan vile vile ndugu zangu, min almukhalafati fi hadhihi salunati, katika mikhalafa makosa mikhalafa inayofanywa katika masaluni, istikhdamu al-utur allati tahwi ala al-kuhul, ni kutumia utur, manukato ambayo yanakusanya ndani yake alkohol, ikawa inatumika alkohol au spirito, spirit ile ambayo inatumika kurusha. Waqad nassa al-ulama ala hurmati istikhdam hadhihi al-utur, na wametoa maelezo maulama juu ya uharamu wa kutumia manukato haya. Fakathiru min alulama nassau ala dhalika, wengi katika maulama wametoa maelezo juu ya hilo. Wala yaktasiru al-amru ala at-tatayyub fahasb, na wala jambo haliishii tu katika kule kujitia manukato tu, bal ba'da dhalika takhruju almar'atu bizinatiha muta'attira, bali baada ya hapo anatoka mwanamke na mapambo yake akiwa amejifukiza ananuka manukato. Wa hiya bidhalika tadkhulu tahta qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa hilo anaingia chini ya kauli yake Mtume, ayyuma mra'atin ista'tarat, mwanamke yoyote alijitia manukato, famarrat ala qaumin, akapita kwa watu, liyajidu rihaha, ili waipate harufu yake, fahiya zania, huyo mwanamke atakuwa ni mzinzi. Wa kullu ainin zania, na kila jicho litakalomtazama mwanamke huyo atakuwa mwanamke huyo ni mzinzi. Kullu ainin zania, na jicho litakuwa linafanya uzinzi kwa kutazama kwake. Kwa hiyo mwanamke yeyote atakayejitia manukato, hadithi hii ni mashuhuri kwa dada zetu, lakini wengine inawapa tabu na manikabu yao na mashungi yao, inawapa uzito. Nitatokaje mie, amfiti zangu zinanuka, kwapa chafu, nakaa na watu, niko ofisini. Usijitie manukato, koga sabuni nzuri, lakini usiwe na harufu ambayo yenye kuvutia. Ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha, mwanamke yeyote atakayejitia manukato kisha akapita kwa watu ili wapate harufu yake, fahiya zania, atakuwa ni mzinzi. Wa kullu ainin zania. Hadha alhadith rawahu Ibn Majah wal Imam Ahmad fi al-Musnad wal Hakim wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, na akasema hadithi hii ni al-hasan as-sahih. Fala budda min at-tahdhir aidan min ba'd anwa' al-masahiq, na lazima hapa tutahadharishane pia vile vile na baadhi ya mapoda wal almikiyaj alladhi tadhurru bilmar'a, na makeup yale cosmetic ambazo zinamdhuru mwanamke, watadhuru bibasharati almar'a, na inadhuru ile ngozi ya mwanamke. Wa baadhi hadhihi almasahik rubbama yusabbibu sartan aljildi, na baadhi ya haya mapoda huenda akasababisha saratani ya ngozi. Wastikdam hadhihi almasahiq allati tadhurru bilbashara, Muharramun la yajuzu istikhdamuha, na kutumia haya mapoda na vipodozi ambavyo vinadhuru ngozi ya mtu ikawa nadhurika, ni jambo la haram, haifai kutumika kwako. Usijione wewe ni mwanamke wa mjini, kinachoingia mjini unakijaribu katika mwili wako, mara huku kuna vipele, mara huku kuna mba, mara huku kuna kitu gani, kwa sababu ya yale uliyotumia. Mpaka unamkuta mwanamke kabadilika, ukitizama pengine picha zake za zamani kama zipo na sasa hivi ali tofauti kabisa, kwa kule kutumia kwake mikorogo, kutumia kwake haya vipodozi ambavyo vina madhara ndani yake, ambayo ni haramu, hayafai kwa mwanamke wa Kiislamu kutumia mfano wa vitu kama hivi. La juzu istikhdamuha ilman bi anna alislam raa unuthat almar'a, haifai kutumika kwake kwa kutambua kwamba Uislamu umeuchunga ujanajiki wa mwanamke, walfitrati allati futrat alaiha, na yale maumbile ambayo ameumbiwa nayo, wa hiya hubbuha litajammul, nayo ni yale mapenzi yake ya kujiporapora na kujirembaremba. Walakin laysa dhalika ala hisabi sihhatiha, lakini hilo lisiwe linaharibu afya yake, bihaithu tusabu bil amrad wal asqam, kwa namna ambayo mwanamke akawa anasibiwa na maradhi na magonjwa yaliyoingia. Fayajibu ala an-nisaa al-imtina'u an mithli hadhihi al-masahiq ad-darra, kwa hiyo ni wajibu kwa wanawake kujizuia na kutumia vipodozi powders zenye kudhuru. Wala basa biistikhdami almasahiq allati tadhurru bilbashara, amma ma yusamma bilmanakir fayushra istikhdamuhu, ama yenye kuitwa hizi almanakir, nail polish wanaisa polish ya kucha, yani vile vya kupaka kwenye kucha. Fayushra istikhdamuhu walakin likawnihi maddatun azila yajibu izalatu inda alwudhu waliktisal, inafaa kutumika kwake, lakini kwa kuwa ni madda ambayo ni kitu ambacho chenye kuzuazila kizito, ni wajibu kuondoshwa wakati wa kutia udhu, waliktisal, na wakati wa kukoga, bihaithu yasilu alma ila almawdhi almurad ghasla, kwa namna ambayo maji yakafikia katika sehemu ambayo inatakiwa kukoshwa kwake. Ama idha lam yuzal fayakunu munkaran min alfi'l wa mukhalafatu min almukhalafat, ama ikiwa mtu, na wengi ndivyo wanapopaka katika jamii yetu, unakuta nako anapaka rangi katika kucha zao zile ambazo haziwezi kutoka, zile haziwezi kutoka wakati wa kutia udhu. Wewe mwanamke wa Kiislamu unatia udhu, udhu lazima ufike katika mauteo ya kucha, lazima ifike katika sehemu zile. Kwa hiyo uharamu utakuja kwamba vitu hivi wakati wa kutia udhu haifai, udhu haufiki, ni haramu. Hata zile piko ambazo zitakuwa zinazuia maji kufika katika mwili wa mwanamke ni haramu pia, itakuwa ni katika makosa miongoni mwa mikhalafa min almukhalafati, na insha Allah mengine tutakuja kuyaona katika durusi zinazokuja. Lakini hizi ni nasaha kwa dada zetu wa Kiislamu, ikiwa watasikiliza hiyo ni kwa khairi ya nafsi zao, ikiwa watayapinga na kuyakataa wao na Mola wao. Nasallallahu bimannihi wa karamihi